Tumerejea baada ya mapumziko mafupi, na kwanza kama ndio kwanza unajiunga nasi basi tunakushukuru sana na karibu, lakini kama ulikuwa nasi kuanzia saa 12 za asubuhi pia tunakushukuru na endelea kutufuatilia kupitia 0773 160 360. Endelea kutuma ujumbe wako, maswali, ushauri na kadhalika. Huyu anasema niko ndani ya Morogoro mjini hapa nilipo, kinachojiri kwa leo ni shamra shamra za hapa na pale, watu wanajitafutia riziki. Haya, anaitwa Jackson Muha Boy.
Shamra shamra.
Shamra shamra za watu hujitafutia riziki. Anaitwa Yohana Petro Masunga. Okay, anasema anatufuatilia, tunakushukuru. Anasema hao viongozi wa dini ndio kioo chetu, kwa walichofanya inabidi wasuluhishane, alafu watuambie ili nasi tuige mfano wao. Haya basi, endelea kutuma ujumbe wako kupitia namba hiyo 0773 160 360. Na sasa hapa studio tupo na Angellah Kairuki ambaye ni mwenyekiti kamati ya ushauri ya kitaifa ya utekelezaji wa ahadi za nchi kuhusu kizazi chenye usawa. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Hongera kwa tunasema uteuzi eh?
Shukrani. Tunashukuru.
Okay, kwanza tukianza na jina lenyewe la hii kamati. Inaonekana kuna utekelezaji wa ahadi za nchi kuhusu kizazi kipya chenye usawa. Labda ufafanuzi kidogo kuhusiana na hili jina lenyewe la kamati.
Kwanza kabisa niwashukuru kwa ukaribisho na kwa kupata fursa hii kwa niaba ya kamati, na kipekee tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutuona mimi pamoja na wajumbe wengine 24. Kamati hii kama ambavyo umeitambulisha katika maelezo yako ya utangulizi ina wajumbe 25. Na ni kamati ambayo ina wajumbe kutoka katika serikali, ina wajumbe kutoka katika wizara yenyewe ya maendeleo ya jamii, jinsia, wazee, wanawake na watoto, lakini vile vile ina wajumbe kutoka sekta binafsi, ina wajumbe kutoka asasi zisizo za kiraia, ina wajumbe kutoka Baraza la Wawakilishi la Zanzibar, ina wajumbe kutoka katika taasisi za elimu ya juu au vyuo vikuu, taasisi za utafiti na taasisi nyingine. Lakini vile vile katika taasisi nyingine za masuala ya uwezeshaji wananchi, na hasa ukizingatia lengo kubwa la mpango wenyewe ni pamoja na kuwezesha wanawake kiuchumi na kuhakikisha haki zao zinapatikana. Kwa hiyo ina muunganiko au muundo mpana kidogo. Lakini la pili ukiangalia ni kamati ambayo ina wajumbe kutoka bara, lakini pia ina wajumbe kutoka upande wa pili wa Zanzibar. Kwa hiyo ni kamati ambayo kidogo ina upekee wa aina yake. Ukizingatia swala la wanawake mara nyingi sio swala la muungano, lakini kwenye hili ukiangalia kimataifa huwa ripoti ya utekelezaji wa masuala haya huwa inatolewa na wizara moja ambayo ni Wizara ya Wanawake kutoka Jamhuri ya Muungano. Lakini la pili ilionekana pia unapotekeleza mpango kama huu, tusipoenda kwa pamoja, wangeweza pia bara wakatekeleza kivyake, wakawa na mpango kazi wake na kamati yake pia ya ushauri kwa upande wa bara, lakini pia kwa Zanzibar ingewezekana pia na yenyewe ikawa na muundo wake kwa namna ambavyo ingependa na kadhalika na kadhalika. Lakini mwisho wa siku sisi ni wamoja, tungependa fursa za kiuchumi, tungependa haki na usawa wa wanawake kiuchumi, basi tusipishane, twende pamoja bila kuwa na utofauti wote. Lakini la pili kama ambavyo umesema ni kamati ya ushauri. Kamati ya ushauri, lakini pia ni kamati ya kitaifa, na ni ya kitaifa kwa sababu kama ambavyo nimeeleza muundo wake, ina muundo wa pande mbili, lakini vile vile tunawajibika kwa sababu mpango ni mmoja tu, ila utakuwa na maeneo mbalimbali. Sasa tunashauri kwenye eneo hilo mahususi kuhusiana na haki na usawa wa kiuchumi.
Okay, chimbuko la hii kamati ni nini? Yaani ilikuwaje mpaka ikaundwa kamati ya namna hii?
Na nashukuru kwamba umeweza kuuliza swali hilo zuri, na naamini unafahamu au Watanzania wanafahamu kwamba Tanzania haishi katika kisiwa, na sisi ni wanachama wa Umoja wa Mataifa. Tunatekeleza malengo endelevu ya maendeleo SDGs mwaka 2030. Na ukiangalia katika moja ya lengo la maendeleo endelevu ya maendeleo, lengo namba 5, lengo lake kubwa ni kuleta usawa wa kijinsia. Kwa hiyo chimbuko haswa ni hilo. Na ukiangalia masuala ya usawa wa kijinsia yamekuwa yakienda kihistoria kwa nyakati mbalimbali, kwa namna na muundo tofauti. Na naamini utakumbuka wakati wa azimio la Beijing mwaka 1995, na bahati nzuri Tanzania tulipata bahati wakati ule kinara aliyekuwa akisukuma gurudumu lile, mama yetu Mheshimiwa Mama Mongella, alifanya kazi nzuri sana. Lakini kwa mpango ule mpaka mwaka 2020 Miaka 25 baada ya azimio la Beijing kupitia mkutano ule wa wanawake ambao lengo lake kubwa ilikuwa ni kuona ni kwa namna gani wanawake wanawezeshwa katika masuala ya kiuchumi, ni namna gani wanawezeshwa katika masuala ya upatikanaji wa haki za kisheria, ni namna gani wanawezeshwa kuhusiana na haki za kupata rasilimali za uzalishaji ikiwemo haki ya kumiliki ardhi na masuala mengine. Utakumbuka bado kihistoria nchi nyingi unakuta kuna maeneo mengine hata walikuwa watu hawawezi wanawake kumiliki ardhi, au wanamiliki kupitia labda mume au kupitia kwa ndugu yake na kadhalika na kadhalika. Alikuwa hawezi kwenda yeye mwenyewe kununua kipande cha ardhi na kuweza kukimiliki kwa mila na desturi na masuala mengine. Kwa hiyo Umoja wa Mataifa baada ya miaka hiyo 25 walifanya tathmini. Kwa baada ya tathmini ya miaka 25 ya azimio la Beijing, hali ikoje sasa kuhusiana na uwezeshaji wa wanawake na usawa wa kijinsia? Lakini ilionekana bado umaskini uko wa kutupwa, na hasa ukizingatia wanaume ndio na wako maskini, lakini wanaoathirika zaidi unakuta ni wanawake na wasichana. Msichana asipopata elimu huko mbeleni anakuwa ni mwathirika na mhanga mkubwa zaidi. Kwa hiyo ikaonekana ni vema sasa kuja na mkakati mpya, mkakati ulioboreshwa kwa jina hili sasa la Jukwaa la Kizazi Chenye Usawa au Generation Equality Forum. Na kupitia mpango huu ulizinduliwa Julai tarehe 2 mwaka huu nchini Ufaransa, na ulikuwa na maeneo mahususi au maeneo muhimu takriban 6. Kuna eneo la ukatili wa kijinsia, kuna eneo la pili la haki na usawa wa kiuchumi, kuna eneo la masuala ya haki za uzazi, kuna eneo la masuala ya uongozi, kuna eneo la uhusiana na masuala ya ushiriki wa wanawake katika ulinzi na usalama na masuala mengine kadha wa kadha. Maeneo kama 6, lakini hilo moja la saba ni hilo la ushiriki wa wanawake katika ulinzi na usalama.
Okay. Na itakuwa inafanyaje kazi zake kama kamati?
Kama kamati. Okay. Kwanza kabisa kama kamati sio ambayo ilitoa ahadi. Kwa kupitia ile jukwaa linahusu nchi zote duniani, si Tanzania peke yake. Kwa hiyo hiyo tarehe 2 Julai nchi zote zilienda zikatoa ahadi zake, zikaiahidi dunia mbele ya dunia kwamba mimi nchi XYZ nitatekeleza 1 2 3. Lakini la pili, kila nchi ilipewa fursa ya kuchagua katika yale maeneo 6 na hilo la saba ninalosema la ushiriki wa wanawake katika ulinzi na usalama, unachagua. Ulikuwa na hiari. Ungeweza kuchagua eneo moja, ungeweza kuchagua maeneo mawili, ungeweza ukachagua maeneo matatu. Lakini la pili, haisemi kwamba wewe kama nchi au kama wizara yako ya wanawake haitatekeleza yale mengine. Yale mengine bado yatatakiwa kutekelezwa. Kama Tanzania hatujachagua eneo la masuala ya ukatili wa kijinsia. Wenzetu Kenya wamelichagua. Unakuta South Africa labda wamechagua na wenyewe economic justice mawili au matatu. Sisi tukaona tujikite kwenye eneo la pili tu la haki na usawa wa kiuchumi. Lakini bado wizara na serikali kwa ujumla wake, maeneo mengine yote yanayohusiana na maeneo hayo mengine tutaendelea kuyatekeleza. Ila hili moja, Mheshimiwa Rais wetu ameteuliwa kuwa kinara, ambayo itatakiwa tulionyeshe, tulifanye kwa ubora na ufanisi wa hali ya juu zaidi kuliko mengine. Lakini bado tuna hiari, hata hayo mengine saba tunaweza tukayafanya pia hivi. Lakini ni muhimu kuwa na malengo, kuwa na focus, kuwa na priority kwamba tukifanya hivi na utakapolifanya vizuri eneo la haki na usawa wa kiuchumi, watoto wetu wa kike obviously na vijana wetu wa kiume nao hawezi kuachwa. Tunapoweka masuala ya elimu na makuzi na matunzo ya watoto, hautasema kule kwenye kile chumba utambagua wa kike na wa kiume, wote wananufaika. Lakini mwisho wa siku tutakapofika mwaka 2026 tuone watoto wa kike na watoto wa kiume kuna uwiano katika haki hizo pamoja na fursa mbalimbali. Kwa hiyo obviously mafanikio yatakuwepo, na tunataka Mheshimiwa Rais wetu, kwa sababu ameteuliwa kuwa kinara, kundi letu hilo kundi la haki za usawa wa kiuchumi ni eneo la pili. Tuko na nchi zingine 16. Tunataka ikiwezekana basi sisi tuwe tumewapita wengine, tuwe vinara kweli kweli na tuonyeshe Watanzania, lakini zaidi manufaa na ustawi wa jamii.
Mwe vinara kwenye kundi lenu.
Tunaamini Watanzania pia wataweza kufurahia manufaa yake. Lakini eneo la pili faida yake ni nini? Tungeweza kusema GBV, lakini tungeweza kusema pia masuala ya matumizi ya teknolojia kwa wanawake. Lakini utakapotekeleza eneo la haki na usawa wa kiuchumi, mengine yanaingia humo. Kwa hiyo tukilifanya vizuri, una uhakika mtoto wa kike ataenda shule. Una uhakika mzee wetu ule wa kaya maskini anayepokea hela katika mpango wa kunusuru kaya maskini, na yeye ataboresha maisha yake. Una uhakika atapata kipato. Una uhakika anaweza kajiongezea kipato kidogo na kimtaji cha kuweza kufanya shughuli zingine, akalea yatima, akalea watu wengine katika familia yake na kujipatia rasilimali mbalimbali za uzalishaji. Lakini vile vile tutakapotoa elimu ya ujasiriamali, una uhakika yule dada, yule mama ataweza kupata fedha, ataweza kuboresha lishe katika familia yake, ataweza kuwa na ustawi katika Familia yake, ataweza kumiliki nyumba bora yeye na familia yake kwa pamoja. Kwa hiyo unaona kunakuwa na ustawi wa familia, unaona kunakuwa na ustawi wa taifa, lakini pia na yeye mwenyewe mtu mmoja mmoja kuna mafanikio. Lakini pia na katika uchumi wetu, wote hawa wakifanikiwa, una uhakika pia tutapata kodi na masuala mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo ndio historia ya kwa nini kama Tanzania tumechagua eneo la pili, tukiangalia mchango wake katika uchumi, tukiangalia mchango wake katika pato la taifa, tukiangalia mchango wake katika kaya, tukiangalia mchango wake katika manufaa na ustawi wa jamii nzima. Lakini ni mpango pia wa miaka 5 kwa mwaka 2021 mpaka mwaka 2026. Ndio tutakuja sasa kupimwa, je, mliahidi ahadi hizi 11? Ahadi hizo 11 Mheshimiwa Makamu wa Rais ambaye alimwakilisha Mheshimiwa Rais kule Paris aliutangazia umma, alitangazia dunia kwamba sisi kama Tanzania itakapofika mwaka 2026 tutatekeleza ahadi hizi 11 katika taifa letu.
Kuelekea hii miaka 5 hapa, muundo naona una bara na visiwani. Muundo wa kamati una ripoti wapi? Kwa waziri mkuu, wizarani, kwa rais moja kwa moja, ili tusiachane hapo katikati. Sasa hii sio jambo la muungano, structure yake imekaje?
Labda nipende tu kusema kwamba ni masuala mengine ambayo yanaendelea kufanyiwa kazi, lakini tutakuwa tukishauri kama taifa, lakini pia mwisho wa siku tutashauri mpaka kufikia ngazi ya Mheshimiwa Rais ambaye ndio mkuu wetu wa mamlaka ya nchi kwa niaba ya wananchi wake. Lakini vile vile tutakuwa tukipita kupitia wizara hiyo ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na watoto, huko ndo tunaripoti na hatimaye tutaelekeza utaratibu wa namna gani sasa ripoti yetu itaweza kufika katika mamlaka za juu kwa niaba ya serikali.
Okay. Sasa tunakuwaga na wasiwasi, na nikaga na kija hapa na mbele na wasiwasi 2035 kuna wanaume watatamani kuwa wanawake, kwa sababu wanaona kuna jitihada nyingi zinafanyika, maana tutafika kwenye ule usawa, lakini kuna possibility tukapitwa wanaume, tukapitwa kwa sababu sasa hivi tunaona tu wamama wanawake wanalalamika, watu wa kiume wanataka kufanya kazi, ganda la ndizi, wanapenda kulelewa. Mwanamke anapokuwa anawaza ana uchumi uko vizuri, anawaza mambo mapana, anaangalia continuity and sustainability. Wanaume tukiwaza tukipata ndio tunaenda kununua gari, nanunua TV, hatuwazi uwekezaji. 2035 wenzetu mtakuwa mnapita. Kuna mtu sasa, ningekuwa mwanamke ningekuwa mbali safari hii. Mnavyojipanga mnajipangaje kwa ajili pia ya mtoto wa kiume, msimwache kama ambavyo mmesema?
Na nashukuru, ningeshangaa kwanza usingeweza kuleta hoja hiyo. La kwanza ni kueleze tu kwamba duniani, si Tanzania tu, kihistoria wanawake na wasichana wameachwa nyuma katika maeneo mengi. Na lengo la Umoja wa Mataifa, maana si lengo la Tanzania, lengo la Umoja wa Mataifa kufuatia zile tathmini mbalimbali, sio kuwaweka wanaume pembeni, sio kumweka mtoto wa kiume pembeni. Kwa sababu hata na mimi ni mama. Mwisho wa siku na mimi nina mtoto wa kiume, nina kaka zangu, nina ndugu zangu. Tunaishi pamoja kwa kutegemeana. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na mizania sawa. Isitokee kundi moja likazidi pia lingine. Kwa sababu ikitokea pia wanawake nao wakapitiliza sana, wanaume nao wakaachwa nyuma na watoto wa kiume, nao tutakuja tunatengeneza tatizo lingine na tutaanza pia kuliandalia mkakati wake. Kwa hiyo ni kuhakikishie tu kwamba wanawake bado wako nyuma sana. Na naamini haitatokea kufikia wanaume wawe chini sana. Lakini lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunatumia fursa hizo kwa pamoja. Masuala ya umiliki wa ardhi tuweze kuyatumia kwa pamoja, kama ambavyo mwanamume anaweza akaenda akanunua ardhi kwa kujiamini bila kuwa na tatizo, anaweza akaitumia pia kama rasilimali itakayomsaidia kuweza kupata mitaji fedha kwa ajili ya kuweza kuitumia kama rasilimali ya uzalishaji na kuendesha biashara yake. Basi tuweze kufanya kote kwa pamoja. Kwa haitakaa itokee, naamini. Na ikitokea pia naamini wataalamu Umoja wa Mataifa wataangalia.
Mkakati wako utatengenezwa.
Lakini kwa sasa kihistoria bado wanawake na wasichana wako nyuma sana.
Jukumu lenu kitaifa ni la kushauri na mawazo pengine kwa namna moja au nyingine kutoka kwa wananchi. Mnatumia labda kama mmeshawahi, ni mapema sana, lakini nadhani mtakuwa mna picha ya kuwaza mnapataje haya mawazo ya wananchi ili kuweza kushauri kitu ambacho kimeanzia huku chini ili kiwe kina jumuishi. Mikakati ikoje, labda mnafikiria nini?
Nashukuru sana. Labda nipende tu kukuambia, lakini pia nipende kuongea na umma kwamba kwa sasa ndo jukumu tumekabidhiwa jana. Lakini tumeshaanza kuhangaika na rasimu kwa ajili ya mpango wetu kazi, na naamini muda si mrefu mpango kazi huo utaweza kukamilishwa. Na nipende tu kuhakikishia kwamba ni mpango ambao ni shirikishi na ni mpango kazi ambao ni jumuishi na utahusisha sekta mbalimbali.
Utajikuta huko sekta ya maji itahusika, utakuta sekta ya upatikanaji wa umeme itahusika, lakini vile vile masuala ya upatikanaji na umiliki wa ardhi yatahusika, lakini pia mpango wetu wa kunusuru kaya masikini, masuala ya mitaji kupitia benki zetu, matumizi ya teknolojia kwenye masuala ya upatikanaji wa taarifa za kifedha na nyinginezo, masoko, ujasiriamali. Kwa hiyo ni mpango ambao kwa kweli unahusisha sekta nyingi na ni mpango mtambuka. Lakini kubwa, kama kamati hatuwezi kutekeleza mpango huu mkubwa peke yetu. Na ndio maana nadhani mtakumbuka jana katika hotuba ya Mheshimiwa Rais wakati anazindua kamati hii ya kitaifa ya ushauri kwa ajili ya kusimamia utekelezaji wa ahadi za nchi kwenye haki na usawa wa kiuchumi, alizitaka mamlaka mbalimbali za kiserikali, lakini pia alitoa rai kwenye sekta binafsi, vyombo vya habari na wadau wengine mbalimbali mpaka kule chini kwenye vijiji vyetu. Kwa hiyo ni mpango ambao kwa kweli nipende tukwambia Watanzania wasione labda ni mpango wa wizara hii ya inahusika na masuala ya maendeleo ya jamii, au wasione labda ni mpango ambao unahusika na wizara fulani peke yake. Hapana, ni mpango ambao ni jumuishi, ni mpango ambao unawagusa watu wote na waone kama na wenyewe wana nafasi au wana mchango wa kuweza kuchangia kwenye jambo hili. Mpango ukikamilika utaweza kutolewa kwa umma, kila mmoja ataweza kuona sasa hapa mimi mchango wangu ni upi. Lakini vile vile tutajitahidi, mimi pamoja na wajumbe wengine wa kamati, lakini pia na wizara inayosimamia masuala haya na wizara hizo zingine ambazo zimegusia masuala niliyokuambia, maji, umeme na mengine, tutashirikiana nao pamoja katika kwanza kuutangaza mpango huu, lakini pili kueleza Watanzania watarajie nini kwa miaka 5 katika kila eneo la kipaumbele ambalo tunalo. Na nikuambie tu kwamba katika mpango huu Umoja wa Mataifa uliweka maeneo muhimu. Katika yale niliyotaja awali, sisi la kwetu sasa la pili la haki na usawa wa kiuchumi lina maeneo manne. Kwa katika hayo maeneo manne umewekewa masuala ya kazi au ajira zenye staha. Kwa unafanyaje kuhakikisha kwamba unaondoa ajira zisizo na staha, ajira ambazo zinazalilisha utu wa mwanamke, ajira ambazo unakuta haziko rasmi sana, ajira ambazo unakuta mfanyakazi yule labda anafanya kwenye maeneo labda ya masokoni au maeneo mengine, lakini hapewi zile haki zake na stahiki za ajira na mambo mengine. Kwa lengo kubwa ni kurasimisha, lakini pia kuhakikisha kwamba kunakuwa na usawa wa kijinsia tunaweza kufikia, lakini kubwa zaidi kuwa na huo ustawi. Kwa ukiangalia katika eneo la kwanza kubwa, kuna swala mazima ambayo tumejipangia sasa kama nchi kwenye mpango mzima wa makuzi na matunzo. Ukiangalia kupitia mfumo wetu wa kielimu, kuna ile elimu ya awali au wanaita preschool kabla hujaanza darasa la kwanza. Mara nyingi nadhani kwenye Wizara ya Elimu ni miaka 5 mpaka 6 pale. Halafu ule mwaka wa 6 au wengine 7 ndio wanaanza darasa la kwanza. Kwa hiyo lengo letu katika mpango huu kwanza kama taifa, katika moja ya vipaumbele ambalo tunakusudia na ambavyo pia Mheshimiwa Makamu Rais alitangazia umma kwamba hizi ndio ahadi ambazo Tanzania itatekeleza, ni pamoja na kuhakikisha kwamba tunatekeleza programu ya makuzi na malezi ambayo nashukuru kwamba tayari Wizara ya Maendeleo ya Jamii iliuzindua tarehe 13 mwezi wa 12 pale Dodoma. Kwa lengo letu kuwa pia na madarasa katika ngazi za vijiji, kuwa na vyumba vya kuweza kutunzia watoto katika sehemu za makazi za kazi, mfano kama hapa CLOUDS, dada yangu uko hapa, lakini ungeweza kuwa pia na mtoto yuko chumba cha pili, baada ya masaa mawili masaa matatu ungeweza kwenda kunyonyesha, ungeweza kwenda kumchungulia na mengineo. Lakini si hiyo tu, unakuta watoto wa umri huo 0 mpaka 4 au 5 wala wahitaji vitu vikubwa, angeweza hata akachezea visoda pale. Kuna namna yao ya michezo tu ya kawaida bila hata kufundishwa vitu vingi vikubwa, lakini vinamsaidia kuweza kuexplore au kuvumbua vitu mbalimbali na kumsaidia kujenga ubongo na kukua kifikra. Kwa lengo ni hilo, lakini pia kama serikali tumeahidi au serikali yetu imeahidi kuhakikisha kwamba kutakuwa na hivyo vituo vya kulelea watoto au child care centers katika ngazi za vijiji vyote. Kwa kule mpango gani utatumika tutaeleza katika programu hiyo ya matunzo na malezi, itaelekeza ni namna gani programu hiyo itatekelezwa kuhakikisha kwamba kila kijiji, kwa sababu sasa hivi ukiangalia ni sekta binafsi zaidi ndio imejenga hizi daycares, lakini na kule vijijini nao wanahitaji kupata huduma kama hiyo. Lakini si hilo tu, kwa nini huduma kama hiyo? Huduma kama hiyo kwanza kwa faida ya mtoto mwenyewe kukua kifikra, kukua kiakili, baadaye awe ni mtoto ambaye anajiamini, amepitishwa katika maeneo mbalimbali na aweze kujitegemea kiuchumi, na hatimaye na yeye baadaye aweze kuwa ameimarika na haki na usawa wa kiuchumi, mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Lakini pili, mama yetu Mtanzania, unakuta mwingine hawezi kwenda kazini, ana watoto nyumbani, hana wa kumwachia. Lakini si hilo tu, anajikuta anatakiwa sawa akae na yule mtoto, Lakini anatakiwa akachote maji, anatakiwa aende akatafute nishati ambayo kwa wengi vijijini wamekuwa wakitumia nishati ya kuni, anaipatia wapi? Kwa lengo la kwanza ndio kukimsaidia kupitia hizo vituo vya kulelea watoto ambavyo obviously vitakuwa na wataalamu. Ukiangalia vijijini wataalamu wapo, wako wa mama wetu, wako wa baba, wengine ni wastaafu, wazoefu kabisa, lakini hata vijana hatuna upungufu wa watu walioelimika watakaoweza kufanya kazi hiyo. Lakini mtoto akiwa yuko pale, kwanza mzazi ana uhakika mtoto wake yuko sehemu salama, lakini pili, sio yuko sehemu salama tu ameenda kutunzwa, yuko sehemu salama lakini anajengewa maarifa ya vitu mbalimbali ili aweze kuboreka. Lakini tatu, mama yetu naye anaweza kuchangia katika uchumi, anaweza kufanya zile shughuli za huduma za kazi mbalimbali, ingawa hazina malipo, lakini walau umempunguzia mzigo, maana anakuwa na mzigo mara tatu wa kuweza kulea familia na kufanya shughuli za pale nyumbani. Kwa hiyo tunaamini kupitia mpango huu kwa kweli utakuwa ni mpango wa kimapinduzi na kipekee. Kwa kweli tunamsifu na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kuchagua eneo hili, kwa sababu aliona mbali. Angeweza kuchagua maeneo mengine yote katika hayo sita, lakini hili tunaamini lina mchango mkubwa na lina manufaa makubwa sana. Lakini la pili nikakwambia, mfano sehemu za makazi, sehemu za masoko yetu, sehemu zingine za biashara, mwaloni, kwenye sehemu kama feri, sehemu za uvuvi na nyinginezo, nazo pia unakuta kuna wamama ni wachuuzi, ametoka labda kuvua, anataka kuuza samaki zake, amemwacha mtoto wake na nani. Wako wengine wangependa pia kufanya zile kazi, kwa anajikuta hawezi kuwa na mchango katika familia, hawezi kuwa na mchango kwa yeye binafsi, hawezi kuwa na mchango pia katika taifa. Kwa hiyo tunaamini kwenye upande huo mmoja, hiyo itaweza kutusaidia sana. Lakini eneo la pili nilieleza awali ni swala zima la kurasimisha au kukuza ajira zenye staha. Zile ambazo sio rasmi, tunafanyaje sasa ziwe rasmi? Sekta yetu sio rasmi ni kubwa. Tunafanyaje kuhakikisha kwamba wanawake wetu wengi zaidi wanaweza kumiliki makampuni? Wanawake wengi zaidi wanawezaje kumiliki biashara? Kwa lengo kubwa ni kuwasaidia kwenye huduma za kibiashara. Unakuta mwingine anatamani kufanya biashara, lakini hajui aanzie wapi. Hajui biashara akaisajili wapi. Hajui mchakato mzima na taratibu za uendeshaji wa ile biashara. Kwa kupitia pia mpango huu ni eneo ambalo kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali, BRELA na nyinginezo, eneo hili litaweza kutekelezwa kuona ni kwa namna gani wanawake wanajengewa uwezo wa kuona namna ya kufanya biashara, lakini kujua atumie hatua gani na mbinu zipi za kuweza kurasimisha biashara na hatimaye asiingie katika mkono wa sheria, lakini pia biashara yake isiwe ndogo, isiwe isiyo rasmi, iwe rasmi, iweze kukua na aweze kuona matunda ya biashara yake.
Ningetamani sana utaje kama mara mbili tatu kazi zenye staha. Labda kwa ufafanuzi unamaanisha kwa mfano kazi za namna gani?
Kwenye decent work unajikuta nyingine, let's say mtu anafanya viwandani, lakini unamkuta mtu mwingine unaweza ukaiona ile ni ajira rasmi, lakini mwingine pale anapata ukatili fulani. Unakuta labda mwingine ni mjamzito, unakuta hapati zile haki zake stahiki za hali yake na ajira yenyewe. Masharti ya kazi, masharti ya ajira, kipato anachopata au mshahara. Unakuta wengine labda ni mkataba au hana hata mkataba wenyewe, havijarasimishwa, lakini unakuta vinatweza utu wa mtu. Kwa hiyo muhimu ni kuhakikisha kwamba binadamu wote ni sawa kweli, anufaike na apate zile haki za msingi za kiajira kwa mujibu wa mikataba ya shirika letu la kazi duniani. Lakini unakuta wengine ndio wewe pia umejiajiri kupitia ile ajira yako uliojiajiri wewe mwenyewe, lakini ukarasimisha pale tayari inakuwa ile ajira iliyo na staha. Lakini tungependa vile vile kuona ni kwa namna gani sasa umewapa huduma za kibiashara, umemsaidia, amerasimisha, mitaji anapata wapi? Kuweza kuona ni kwa namna gani tunawasaidia kupata mitaji. Lakini sio hiyo tu, sio lazima aende benki. Ukiangalia sasa hivi duniani unaweza pia ukaweka akiba yako kupitia mifumo ya kielektroniki au virtual savings. Ukiangalia pia anaweza akafanya miamala yake mbalimbali kutumia mifumo ya kielektroniki. Bahati nzuri Tanzania kupitia Wizara ya Fedha na Benki ya Dunia tumepiga hatua sana katika mifumo jumuishi ya fedha. Ukiangalia katika hizi mobile money, M-Pesa, Airtel Money pamoja na huduma zingine, walau na yenyewe imewasaidia hata wanawake wale wa vijijini na maeneo ya pembezoni na wenyewe kidogo kuweza kupiga hatua. Lakini lengo letu tuende mbali zaidi. Simu hizi watu wazitumie ndio kuwasiliana, lakini wajue zina matumizi mengi zaidi yanayoweza kuwanufaisha kiuchumi, zinazoweza kuwanufaisha wanawake wetu kibiashara pamoja na maeneo mengine mbalimbali.
Kuna eneo hili la kuwawezesha wanawake kiuchumi.
Ukiangalia sasa hivi zinatajwa sana talaka. Kwenye masuala ya ukatili wa kijinsia inatajwa kwamba kuna wanaume ambao wanafanyiwa ukatili pia ingawa wanashindwa kujitokeza. Ukifuatilia unakuta wanawake wanaofanya huu ukatili kwa wanaume zao, au unakuta kuna talaka ambazo zinasababishwa na wanawake kwa sababu yeye yuko vizuri kiuchumi, mume wake labda hayuko vizuri kiuchumi. Kuna mpango wa tunapowapa elimu hawa wanawake, tunapowasaidia kuwawezesha kiuchumi, tuwape pia elimu kwamba kupata kuwezeshwa kwako kiuchumi haimaanishi mume wako hana maana, haimaanishi mume wako hana thamani. Yaani sasa isiwe tunawatengeneza wanawake ambao wako sawa kiuchumi, lakini mwisho wa siku tunatengeneza uvunjaji wa ndoa, wanawake wanao sasa ndo wanajiona mimi ndo niko, yani ndo nimekamilika na vitu vya namna hiyo.
Manunda.
Tuna mpango gani katika hilo?
Labda nipende tu kusema kwanza, hiyo nadhani ni hulka ya mtu, tabia ya mtu binafsi, kwa sababu wako wamama wengi tu ambao wamefanikiwa sana kibiashara, lakini wako wengi ambao unaona ndoa zao ziko imara na zina ustawi mkubwa. Kwa hiyo mimi naamini hiyo ni hulka, ni swala ambalo linahitaji tu kuendelea kujengewa uwezo na watu kukumbushwa mara kwa mara kama ambavyo wewe mwenyewe umeeleza, ili wasije wakajikuta wanaondoka katika mstari na kutengeneza tatizo. Lakini naamini hiyo ni hulka ya mtu, na mwingine pia unaweza kumkumbusha na bado asimtekeleze, kwa sababu kama ni tabia yake bado unaweza ukajikuta bado haijaondoka na utaendelea kupata matatizo. Lakini kuendelea kujengeana uwezo tu taratibu, na tunaamini viongozi wetu wengine wa kiroho na wenyewe wana nafasi kubwa kuona ni kwa namna gani wanakumbusha maadili ya wanandoa wetu pande zote mbili, sababu sio mwanamke tu na mwanamume pia naye mwingine akifanikiwa, unaona yule ambaye walianza naye maisha sasa mambo yanabadilika.
Dada Angellah, sioni miaka 5 ikitosha. Maana hili kamati liko integrated na wizara labda ya afya, maji, biashara, si nini, uwekezaji, huku kote kushauri miaka 5 mliopewa naona kama haitoshi. Unadhani itakidhi?
Nilisema katika utangulizi, ulianza ule mpango kwanza wa Beijing kupitia ile azimio, ilikuwa miaka 25, wakafanya tathmini. Kwenye mpango huu wamekuja wenyewe Umoja wa Mataifa na mpango wa miaka 5. Kwa hebu tutekeleze. Na bahati nzuri tumeahidi kuwa vinara, na naamini kwa Tanzania, na tunamwahidi Mheshimiwa Rais na serikali yake tutatekeleza na tutafikia malengo ya yeye na nchi kuwa kinara. Baada ya miaka hiyo 5, itakapofika 2026 tutawaachia Umoja wa Mataifa kuweza kupiga tathmini kuona je, mpango huu umekidhi au watakuja na mpango mwingine ulioboreshwa au huo utaongezewa muda.
Masudi Kipanya nikiwa pale juu alitoa ushauri akasema hii wizara itakayotengenezwa ya mambo ya wanawake, kuanzia waziri, naibu waziri, katibu mkuu mpaka mfagizi, wote wao wanawake, ili tuoneshe dunia kwamba wanawake wanaweza kupewa wizara na wakafanikiwa na wizara ikaenda.
Wao wanawake. Na wizara ikaenda.
Hii inaweza kuwa na tija au itakuwa tumewakomoa sasa? Kama tumewazilia tuwaone.
Au tunawanyanyasa wanaume sasa.
Mtaweza kweli?
Ndio maana unaona kwenye mpango wa Umoja wa Mataifa kupitia shirika la Umoja wa Wanawake UN Women, wana mpango wanasema he for she, kwamba wanaume watembee kwa pamoja, watekeleze kwa pamoja, tushughulike pamoja katika kuleta usawa wa kijinsia, sio upande mmoja uzidi upande mwingine.
Mwingine.
Katika mfumo wa wizara zetu au serikali yetu, watumishi wa umma ni sekta zote mbili, ni jinsia zote mbili, wanawake kwa wanaume.
Na wanaume.
Kwa hiyo mimi naamini hiyo haitakaa iwezekane ukute kuna wizara, na si lazima iwe hiyo tu, hata na nyinginezo ambayo utakuta ina jinsia moja tu, lazima kutakuwa na mchanganyiko wa jinsia zote mbili.
Na wanataka tuanze kubaguana kwenye
Na kwenye kamati wanaume wapo?
ndio nataka niende huko.
Kamati ina wanaume, nadhani ina wanaume kama 5 au 6.
Okay.
Katika hao 25 hatuwezi huwezi kututajia angalau wachache, tunamjua mwenyekiti.
Yes. Katika wanaume.
No, katika wajumbe kwenye hiyo kamati kadhaa.
Katika wajumbe kwa haraka haraka tunaye naibu spika wa Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Mgeni Hassan, lakini vile vile tunaye naibu katibu mkuu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Dada Beida. Lakini pia tunaye Dada Ben Isa, mkurugenzi mtendaji au katibu mtendaji wa Baraza letu la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi. Tunaye Dada Ruth Zaipuna, afisa mtendaji mkuu wa NMB. Tunaye Dada Jackie Mkindi, mkurugenzi mtendaji wa shirika hili la matunda na mboga mboga Tanzania Horticulture Association. Tunaye binti, naweza kusema binti mdogo, anaitwa Caroline Kindusi, yeye anatokea katika taasisi ya mashirika yasiyo ya kiserikali ya Segal Foundation. Tunaye Dada Grace Munisi anatokea Engender Health na yeye pia ni katika mashirika yasiyokuwa ya kiserikali. Lakini pia tunaye Mama Letitia Mkurasi, yeye mwenzetu kidogo umri ametuzidi, ni mama yetu, lakini tunaona pia fahari ya kuwa naye kwa sababu yeye ameshiriki hata ule mkutano wenyewe wa Beijing. Ni katika walioshiriki, ni Mtanzania mwenzetu, lakini pia amefanya kazi Benki ya Dunia, amefanya kazi Umoja wa Mataifa na sehemu nyingine mbalimbali. Kwa hiyo pia naamini tutakapokuwa tukitekeleza wajibu wetu, hiyo historia na mifano halisi ya utekelezaji wa nchi zingine, wapi walifanikiwa, wapi hawakufanikiwa katika maeneo gani, pia ni rasilimali muhimu kwetu pamoja na wengine wote. Lakini pia kwa upande wa wanaume tunaye Lawrence Mafuru ambaye ni kamishna wa nadhani wa sera au uendezaji wa sera wa Wizara ya Fedha. Tunaye Bwana Duchi, ni meneja wa biashara wa Benki ya NMB kwa upande wa Zanzibar. Tunaye Bwana Hassan, mkurugenzi mtendaji wa mashirika ya soko ya kiserikali ya Ngoza kwa upande wa Zanzibar. Lakini pia tunaye binti pia Nyamizi, yanatokea Tantrade. Tunaye Anna Mushi anatokea FSDT. Tunaye dada Nangi Masawe naye anatokea Benki Kuu. Tuna Dr. Natu Mwamba, alikuwa pia ni naibu gavana wa benki yetu kuu na kwa sasa ni mhadhiri chuo kikuu. Kwa hiyo nipende tu kukuambia kwamba ni kamati ambayo kwa kweli
Imeshiba yani, inajitosheleza.
Imesheheni.
mamlaka ya uteuzi kwa kweli ilitendea haki kubwa kamati hii na namna ambavyo imeisuka na kuiunda. Ukiangalia kwenye sekta binafsi wapo, ukiangalia kwenye sekta ya umma kupitia serikali wapo, ukiangalia katika vyuo vikuu, ukiangalia katika taasisi za utafiti tunaye Profesa Fortunata Makene ambaye yuko SRF na wengine wengi.
Okay. Sasa mna lolote jingine?
Na mimi nimesubiri tu kamati ianze kazi.
Na unasubiri ianze kazi.
Ikishaanza kazi huko tutatafutana sasa kujua tulipofikia, tunaendaje. Kwa sababu nimeangalia pia structure na members wanatupa matumaini kwa maana kwamba kuna kazi itafanyika. Na miaka 5 sio mingi sana pia, lakini kwa experience ya watu walioko mpaka walikuwa mpaka UN, kuna wengine wako humu ndani, wengine wako kwenye taasisi za kutoka za sio kwa serikali. Kwa tunaamini kwamba kamati tuipe muda. Kikubwa tujenge imani na kamati na tuone kwamba timu itakwenda.
Mimi niseme tu nimeanza kuwa na imani hapa hapa kwa jinsi ambavyo mwenyekiti, yani mwenyekiti jinsi alivyoeleza, yani ana data, yani anaeleza mpaka unasisimka, unasema anajua anachokwenda kukifanya.
Kwa mwenyekiti ana data.
Kwa hiyo mwenyekiti, tuna imani sana na wewe. Tunaungana, tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa jinsi alivyokuamini. Kwa hiyo na sisi tunaendelea kukuamini, tunaamini kwamba miaka 5 hii itakuwa na matunda. Basi tukushukuru na kwa
Mimi niwashukuru, lakini niwaombe nyinyi wenyewe kwa upande wa vyombo vya habari kupitia Clouds na vyombo vingine, tunategemea sana ushirikiano wenu, kwa sababu ni lazima tushushe elimu hii mpaka huko chini, na hatuwezi kushusha peke yetu, ni kupitia nyinyi.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Tutakuja na mpango wetu wa mawasiliano, tutashirikiana pamoja kuona ni kwa namna gani utakuwa ni mpango ambao una athari chanya katika jamii zetu. Lengo letu ni kuwa na mpango ambao kweli utanufaisha ustawi wa jamii na utanufaisha taifa letu. Lakini la pili ni waombe wa Tanzania wote wauone ni mpango wao, wanawake kwa wanaume, watoto wa kike kwa watoto wa kiume. Tusingependa kutengeneza tatizo lingine kwa upande mwingine. Ni mpango ambao utashuka mpaka chini. Umesikia sekta mbalimbali. Kwa upande wa TAMISEMI tutashirikiana nao sana, kwa upande wa Wizara ya Elimu tutashirikiana nao sana, Wizara ya Maji, Wizara ya Nishati, TASAF kupitia Ofisi ya Rais na wizara nyinginezo kwa upande wa bara na upande wa Zanzibar. Kwa hiyo tunaendelea kuomba sana ushirikiano wa wananchi, tunaendelea kuomba ushirikiano sana kwa viongozi wa kisiasa, viongozi wa kijamii, sekta binafsi pamoja na makundi mengine ya utafiti, vyuo vya elimu na kadhalika na kadhalika. Kipekee ni washukuru sana kwa kupata fursa hii kwa niaba ya kamati yetu ya kitaifa ya ushauri wa utekelezaji wa ahadi za nchi kwenye haki na usawa wa kiuchumi, na washukuru.
Shukrani sana. Kabla hatujaondoka kwa hapa, huyu anasema wanawake wajasiriamali Tanzania watakombolewa kwa kudhibiti riba kutoka kwa taasisi zinazokopesha. Riba wanazotozwa ni kubwa mno. Mama Kairuki, anzisheni huko kwanza. Huyu ni mdau kutokea huko Lushoto.
Maoni yameanza.
Maoni yameanza. Ndio unaona kamati itaenda vizuri, maana maoni yameanza kabla kamati haijaanza kazi bado.
Mtazamaji, tukushukuru sana kwa kuwa nasi na kuendelea kutufuatilia kuanzia pale saa 12 kamili za asubuhi. Lakini tumekuwa na mazungumzo na Angellah Kairuki ambaye ni mwenyekiti kamati ya kitaifa ya ushauri ya utekelezaji wa ahadi za nchi kuhusu kizazi chenye usawa. Tumezungumza, ni kamati mpya ambayo imeundwa, tumetaka kuifahamu kwa niaba yako mtazamaji uweze kufahamu kamati itafanyaje kazi, na Angellah Kairuki amejaribu kuielezea vizuri. Tunaamini kwamba umepata ufahamu na uelewa kuhusiana na kamati hii, lakini kadri siku zinavyokwenda, miaka 5 ni mingi, ingawa kwenye utendaji inaweza ikawa michache. Tutaendelea kuifahamu zaidi. Mimi naitwa Binti Lindi Kija Yunus, nipo na Samsa Sali kwa niaba ya mgeni wetu Angellah Kairuki. Tunakushukuru kwa kuwa nasi. Tunakwenda mapumziko mafupi alafu tutarejea.